Pamba ni zao la biashara linalotegemewa mkoani Geita, ni zao linalokuza pia uchumi wa nchi. Kwa upande wa kilimo na uzalishaji wa zao la pamba limekuwa na changamoto nyingi sana. Katika msimu wa mwaka 2014-15 wakulima wamekumbwa na tatizo la ukame na ugonjwa wa mnyauko. Katika mkoa wa Geita wilaya zote zinalima zao la pamba, na katika msimu wa mwaka huu wakulima wengi wamehamasika kulima zao hili, hasa kutokana na kilimo cha mkataba kimewezesha kumudu kulima. Lakini kwa msimu huu kumekuwa na changamoto kubwa, ukame na magonjwa katika wilaya mbalimbali, hali iliyosababisha baadhi yao pamba kuharibika. Kipindi hiki kimetembelea wakulima wa zao la pamba katika wilaya ya Geita, Chato, Nyang'hwale, Bukombe na halmashauri ya mji na kuona hali halisi ya zao hili na changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo wakulima katika kilimo cha pamba.
Hali halisi ya kilimo cha pamba katika shamba langu imekuwa na mafanikio kidogo kwa sababu ya hali ya hewa iliyojitokeza humo katikati wakati naanza kulima na kupanda. Kwa sababu hapa nilipanda kwa mfumo wa kilimo hifadhi, nilikuwa nikichimba mashimo na kuweka mbolea kisha nafukia na kupanda. Kwa hiyo nilivyokuwa nilipopanda tu hali ya hewa ikabadilika, mvua ikaacha kunyesha. Ndio maana pamba yangu imeota taratibu, sio katika hali nzuri kwa mbalimbali, ni sababu ya hali ya hewa. Lakini kama hali ingependeza, mabadiliko yangekuwepo makubwa.
Swala zima la kilimo la zao la pamba mwaka huu kwa kweli hali haikuendana na jinsi tulivyopaswa wakulima tupate kipato. Kulingana na msimu wa mvua na jua, yani imekuja kutuchanganya wakulima kwa kweli, tumeathirika na janga la magonjwa kama hili. Hususani hata na mwanga jinsi ulivyokuja kuchomwa pamba, jua ikapukutika kabisa, mvua imekuja kunyesha nayo tena ikaongeza madhara tu. Yaani kwa kweli wakulima hatuna zao la kulipa kabisa mwaka huu.
Uhamasishaji umefanyika wa kutosha kwa wakulima na kuamua kulima zao hili kwa wingi ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kwani hata mbegu waliotumia aina ya Quton imeota vizuri, lakini mabadiliko ya hali ya hewa yamerudisha nyuma wakulima.
Nina siku nyingi kwa sababu siku za nyuma nilikuwa nikilima kilimo kile cha kawaida. Nina miaka mingi ninalima pamba, lakini katika siku za nyuma nilikuwa nikilima cha kawaida kile cha mazoea. Lakini kwa mfumo niliouanza wa kilimo hifadhi niliona kuna mafanikio zaidi kutumia kilimo hifadhi kwa njia zote zile za aina ya kilimo hifadhi. Kwa hiyo kwa njia hiyo nilitumia siku za nyuma na miaka ya nyuma nilikuwa nikifanikiwa zaidi.
Hali ya nyuma kulikuwa na hali ya mimi kutokuwa na kipato kizuri cha kuendesha kilimo, lakini kidogo baada ya kuwa nimepata sapoti mwaka huu kwa huu mpango wa UMWAPA umejaribu kutusaidia kujipa matumaini ya kulima eneo kubwa, kwa sababu gharama nyingi ambazo tungetoa keshi imeonekana tudhaminiwe.
Matumaini makubwa yalikuwepo kwa wakulima ambao walitegemea mavuno mengi, na kwa takwimu za kimkoa zilionyesha kuwa kwa mwaka 2014-15 matarajio ilikuwa ni kuvuna hekta 130,728, lakini kutokana na ukame eneo lililolimwa ni hekta 50,887 na matarajio ya uzalishaji ni tani 70,323 sawa na asilimia 53.8.
Kwa sababu nilikuwa sitegemei kwamba pamba itakomea namna hii, kwa sababu huwa pamba inapanda inakuwa ndefu na inaweka matunda ya kutosha, lakini kwa sasa unaweza kukuta jingine shina lina tunda hata moja. Sasa pale ndio maana limeniathiri sana.
Mabadiliko ya hali ya hewa yameniathiri, hali ya ukame. Ukame ulipojitokeza kweli pamba haikuweza kupata maji ya kuzalisha. Ulipojitokeza ukame kwenye wakati wa kutoa ule mchanuo wa maua, kuweka yale matunda, kwa kweli basi ukajitokeza ukame, hali ya mazao hayakuwepo. Sasa matunda yale yakashindwa, yakawa yanasinyaa tu kwa ajili ya ukame.
Katika kikao cha kwanza kufanyika cha wadau wa sekta ndogo ya pamba mkoani Geita mwaka 2013 uliweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayokabili sekta ya pamba na kuweka sera za kusimamia kilimo cha mkataba kwa ajili ya faida ya wadau wote, kuunga mkono juhudi za serikali kupitia bodi ya pamba katika kutekeleza majukumu yake ya kusimamia vyema sekta hii, pia kuweka mikakati ya kulinda uwekezaji sekta na kujenga mazingira ya kuaminiana baina ya wakulima, serikali na wafanyabiashara, kuweka utaratibu wa kuhakikisha upatikanaji wa pembejeo kwa wakulima, marejesho ya mkopo kwa wakati na kuweka utaratibu mahususi wa mawasiliano baina ya wadau wa sekta ya kilimo cha pamba mkoani. Kwa kiasi kikubwa hadi kufikia leo mengi yamefanikiwa katika kuwasaidia wakulima wa zao la pamba, kama uhimizaji wa wakulima kujiunga katika kilimo cha mkataba ambacho kilianza na changamoto za hapa na pale, lakini baadaye wakulima walielewa Kilimo hiki na kujiunga.
Hali ya kilimo kwa sasa kwa kweli tumejitahidi kuelimisha wakulima kuhusiana na kilimo cha pamba na zaidi katika kilimo cha mkataba ambayo hapo awali ilikuwa haipo kwa wilaya ya Chato. Kwa hiyo tuliunda timu, tulikuwa na timu mbalimbali ambayo zilishuka katika maeneo mbalimbali ya wilaya na kuhamasisha wakulima katika kilimo hichi. Kwa kweli mwitikio umekuwa mkubwa kwa wakulima na wamehamasika ukilinganisha na hapo awali kabla ya kilimo cha mkataba. Na hiyo imekuwa ni sambamba na kilimo hifadhi. Kwa hiyo mwitikio umekuwa mkubwa na tulitegemea kwamba tungekuwa na mavuno makubwa ukilinganisha na hapo awali.
Lakini je, wakulima wanazungumziaje kilimo cha mkataba?
Kilimo cha mkataba ni kizuri kwa sababu kina faida, kwa sababu hatutumii fedha hizi kwa kutoa mkono wetu. Unaona, ndio maana tunapata na kulima, tunalima zao shamba kubwa. Tunategemea ulime heka moja, mwisho hapo unalima heka mbili kwa ajili kwa kilimo cha mkataba.
Unadhani UMWAPA wanatoa huduma ipasavyo
Huduma wanatoa
inavyopaswa?
inayopaswa, dawa tumepata nzuri tu.
Kilimo cha mkataba.
Kilimo cha mkataba kilikuwa ni kizuri sana kwa watu ambao kidogo hawana labda mtaji wa kuendeleza zao hili la pamba, sababu temu hii watu wamechukua mbegu kulingana na mkataba, wakachukua dawa, lakini kimekuja kuasi kwa ajili hili jua labda ndio limewasili sana wakulima, lakini ilikuwa ni zao, ilikuwa ni endelevu ambayo ni nzuri sana.
Kilimo mkataba kwa mimi binafsi sijui wakulima wenzangu walivyokichukulia, lakini mimi binafsi kimeniwekea hatua nzuri sana ambayo nilikuwa sitegemei. Kiwango changu cha kulima ilikuwa ni eka 4-5, lakini sasa nimepanda toka kwenye kiasi hicho niko kwenye eka 10 na.
Pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa, pia ugonjwa nao umewaathiri wakulima kwa ujumla na hata wengine kufikia hatua ya kuyaacha mashamba yao ya pamba.
Changamoto nyingine ambayo kwa kweli na wakabili wakulima wetu ni changamoto ya wadudu pamoja na magonjwa, na hasa hasa ugonjwa wa mnyauko umekuwa ukiathiri wakulima kwa kiwango kikubwa kidogo kwa maeneo mengi kwa wilaya ya Chato. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa kweli kwa wakulima wetu.
Kila wilaya iliweka matarajio ya kuvuna hekta kadhaa, kama mojawapo ni wilaya ya Chato ililenga kulima jumla ya hekta 6805 ambapo matarajio ya mavuno yalikuwa ni tani 8507 kwa uzalishaji tija ya tani 1.25 kwa hekta. Utekelezaji hadi sasa jumla ya hekta 11784 zimelimwa na kupandwa ambapo matarajio ya mavuno ni tani 14730, lakini kutokana na changamoto ya hali ya hewa kutokuwa ya kuridhisha, matarajio ya mavuno ni tani 5892 kwa uzalishaji tija wa 0.5 kwa hekta.
Niseme tu kwa jinsi ambavyo tulikuwa tumepanga kwenye mikakati yetu ya kiwilaya kuendeleza zao la pamba, tulikuwa na matarajio makubwa sana ya kuweza kuvuna pamba ya kutosha ndani ya wilaya ya Chato. Lakini kwa sababu wakulima wengi walijitokeza kwa wingi kabisa baada ya kuambiwa kwamba wanakopeshwa na makampuni ya UMWAPA, tulipata wakulima wengi sana ambao walikuwa wamejitokeza kulima zao la pamba, na ilikuwa ni mategemeo yetu kwamba tuweze kuvuna pamba ya kutosha kabisa katika msimu huu. Lakini nadhani changamoto kubwa ambayo imetukumba sisi kama wilaya ni swala zima la ukame, kwa maana ya upungufu wa mvua katika kipindi ambacho tulikuwa tunapanda, lakini pia hata ile ambayo tulikuwa tumeotesha imeweza kudumaa kwa sababu ilikosa maji.
Mkuu wa wilaya ya Chato Rodrick Mpogoro naye ameathirika na suala la ukame, ambapo kuna shamba alilopanda pamba baada ya kuona hakuna mvua na haioti vizuri, aliamua kuliacha.
Mimi nilitarajia kupanda pamba kuanzia tarehe 26 mwezi Disemba. Na shamba langu hili unavyoliona kuna mimea ambayo niliweza kubahatika kuiotesha mwezi ule wa Novemba, lakini haikuota, wa Disemba, lakini haikuota kwa kiwango cha kuridhisha. Baadaye mvua ilikuja kunyesha mwezi Februari, nikaamua kupanda tena kwa mara ya pili, kwa maana ya kuongezea miche kwenye shamba. Lakini bahati mbaya sana ukame ukaja mpaka mwezi Machi. Kwa pia uzalishaji wake, amini uotaji wake wa mimea ukawa uko kwa kiwango pungufu sana. Lakini ilipofika mwezi Machi tumeshuhudia mvua zimeanza kunyesha kwa mara nyingine kwa kiwango kizuri tu. Sasa mimi ndani ya shamba langu hapa kulikuwa na mbegu ambazo zilikuwa zimesalia hazikuota mwezi Februari, lakini Machi zikaota. Sasa mimi nilivyokuja kukagua shambani kwangu nikaona kuna miche imeanza kujitokeza na kwa kiwango kizuri. Basi nikaamua kuipalilia
Nayo wilaya ya Bukombe ilikuwa imejiwekea malengo ya kuyafikia katika msimu huu wa pamba, kama anavyoeleza afisa kilimo na umwagiliaji wilaya ya Bukombe Joseph Machibia.
Kwa mwaka wa 2014-15 matarajio ya mavuno ambayo tunatarajia, kwa sababu lengo ilikuwa ni kulima hekta 18,000, lakini hekta ambazo zimelimwa kwa utekelezaji ni hekta 14,440. Kwa hiyo hapo tunatarajia kupata tani 11,000.
Katika kipindi hiki wakulima wametakiwa kutokata tamaa, kwani jitihada za kukabiliana na majanga kama ya hali ya hewa na ugonjwa wa mnyauko, kwani matatizo haya yote yanatafutiwa ufumbuzi wa haraka.
Matarajio yao kulingana na hali halisi sasa hivi, matarajio ya kuvuna kwa hekta moja ni 0.9 au ni 0.9 tani kwa hekta kulingana na hali halisi, kwamba ni vitumba vingi vimeanguka, maua mengi yameanguka, vibasha vingi vimeanguka, pia na changamoto ya ukame hii inaweza ikashusha kiasi cha mavuno kwa halmashauri yetu.
Baadhi ya wakulima wanafahamu, kwa mfano kata ya Butobera wametuita pale tukaangalia na tukawaelezea ni ugonjwa gani, na bado wataalamu wanaendelea kutafuta mbinu ya kukabiliana nao.
Kwa hiyo mpaka
Umoja wa wasambazaji wa pembejeo UMWAPA ni makampuni mbalimbali yaliyoungana kwa nia kumwezesha mkulima katika kujihakikishia anapata mahitaji kwa mkopo kama pembejeo ili waweze kulima kilimo chenye tija.
Kikubwa tumekuja tu kwa sababu ya pamba. Kwa hiyo tumekuja kusimamia sana pamba, kuangalia wakulima. Unajua wakulima si kwamba hawatamani kulima pamba au wanapata mavuno machache kwa sababu ya kwamba labda hawalimi au hapana. Kuna vitu vichache, kwa mfano kupanda kwa nafasi, wanachelewa sana kupanda kwa nafasi. Kwa hiyo inakuja kuwa ni sababu kubwa ya wakulima wanakosa zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tumekuja kukaa kwa karibu zaidi na wakulima kuangalia utumiaji wa madawa. Unajua mwingine anaanza kuweka dawa kwanza ndio anafuatisha maji. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumekuja kuvifanya. Kwa kifupi, tulitarajia kuwa na mavuno mengi sana wakati huu. Tulifikia mara tukahisi labda maghala yasingetosha, lakini hapa katikati tangu tarehe 24 mwezi wa 12 mvua haikunyesha.
Wawakilishi hao wa UMWAPA wakati mwingine hukumbwa na changamoto, hasa pale wakulima wanapolalamika ucheleweshaji wa pembejeo.
Baadhi ya wakulima wanalalamika, wananilalamikia mimi kwamba mmetuletea kilimo cha mkataba, ila mmetuletea mbegu ambazo hazioti, pia dawa ambazo haziui, ila ni kwa baadhi ya wakulima na baadhi ya maeneo ambayo ninayofanyia kazi.
Mtaendelea kutoa huduma maeneo ambayo uzalishaji.
Pamoja na kilimo cha mkataba kuonekana kina manufaa kwa wakulima, lakini bado utekelezaji wake umeonekana haujafikia kiwango kinachotakiwa.
Kilimo cha mkataba tunachofanya sio kilimo cha kisayansi, sio kilimo cha kisasa kama kinavyofanywa mahali pengine duniani ambako mimi nimepata nafasi ya kufika. Changamoto zake, ya kwanza kabisa ni kilimo kinachotegemea Mungu alete mvua. Kilimo kinachotegemea Mungu alete mvua, hiki sio kilimo cha kutegemea na sio kilimo cha kumkwamua mtu maskini. Changamoto ya pili ni wakulima wenyewe. Ingawa tuna extension officers wanaokwenda kule wa serikali na extension officers wa UWAPA,
Mkuu wa wilaya Amani Mwenegoha anaona bado kuna haja hasa ya wakulima kuelekezwa njia bora za kilimo cha kisasa, kwani baadhi yao bado wanalima kwa mtindo wa zamani usio na tija.
bado wakulima wetu wanalima kizamani. Kwa mfano, wanalima kwa matuta. Kilimo cha matuta kinatumia nafasi nyingi sana katika eka moja, lakini kuwatoa kwenye kilimo cha matuta, kuambia mlime kilimo hiki cha kawaida cha sesa cha bila ya matuta, watu wetu hawataki kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya mazoea. Lakini changamoto nyingine ni aina ya mbegu tunayotumia. Tunatumia mbegu za mwaka 1940. Mbegu hizi haziwezi kumkomboa mkulima kwa sababu production per acre ni ndogo.
Mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale Ibrahim Marwa anaona lazima nguvu zaidi ipelekwe kwa wakulima ambao bado baadhi yao wanakwepa kilimo cha mkataba ambacho kwa kiasi chake kimebadilisha baadhi ya wakulima, ingawa sio kwa asilimia kubwa iliyokuwa inategemewa.
Changamoto ni hiyo kwamba pale ambapo matarajio yanakuwa hayafikiwi, Tunapata tatizo. Je, urejeshaji wa zile gharama utakuwaje, hasa kwenye kipindi hiki ambacho tumepata tatizo la ukame wa kupitiliza, lakini pia ukajitokeza ugonjwa ambao umeathiri kwa kiasi fulani baadhi ya wakulima kwenye msimu uliopita wa pamba. Lakini pia baadhi ya kampuni walitoa mbegu ambazo hazikuota, na kwa sababu hiyo pia waliathiri kilimo hiki kufanikiwa kwa namna tuliyotarajia.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wamelalamika kukosa mahitaji muhimu kwa kutopata au kucheleweshewa, na wakati mwingine hawapati maelezo mazuri juu ya matumizi ya dawa au mbolea na kujikuta wanatumia bila uangalizi maalum.
Serikali ipo, sababu kipindi cha nyuma kweli kama serikali ilivyokuwa inasimamia zao la pamba, hasa bodi ya pamba ilikuwa inakuja kila baada ya mnapoanza nani zao la pamba, mnaandaa mashamba mapema na wanawaelekeza namna ya kutumia dawa. Sasa temu kwa kweli dawa zinazokuja hizi zinakuja tu kwa wahasibu, inapofika tu dawa hizo watu kwa muhasibu, mkulima anapata tu ile dawa tu, na kisha chukua hiyo dawa, kuna mwingine anakuwa hajui sasa afanyeje. Anapofika kwenye nani, kwenye ile labda soro ya kunani ya kubeba mgongoni, labda nawe kama chupa yote. Sasa anapopiga sasa ile dawa unakuta ile labda ile pamba imeshafanya nini, imeshaiathiri labda kadi ya nani ya uwezo wa ile pamba.
Mwaka huu kwa kweli mbolea hatukupata, bali tu kampuni la Yara lilituletea mbolea ya majaribio, lakini upande wa UMWAPA mbolea hatukuzipata, hatukufuatilia kwa sababu sisi ndio mwaka huu ndio mwanzo tumeanza mkataba na hilo kampuni.
Hofu kubwa iliyopo kwa wakulima kwa sasa ni jinsi gani wataweza kurudisha mkopo waliopewa, na wakiangalia matumaini yao yamepotea kutokana na matatizo yaliyowakuta katika msimu huu.
Kilimo cha mkataba naomba kama walivyotuatia kwamba tutakuja watutoze baadaye, tunaomba msamaha, tusamehe kwa sababu tumeathirika.
UMWAPA yani wenyewe umefanya kazi ipasavyo, isipokuwa yani hili tu janga tuingilia ndio itakalo tukufanya kutuchonganisha na UMWAPA, kwa sababu wakulima tulikuwa na nia zote za kulipa kadiri nani UMWAPA ulivyojitolea kufanyaje kutusaidia katika kilimo chetu cha umwagiliaji.
Hivi karibuni mkoa umefanya kikao cha sekta ndogo ya pamba na kuongelea mambo mbalimbali yanayohusu kilimo cha pamba, lakini pia changamoto mbalimbali ziliongelewa. Lakini wasambazaji wa pembejeo UMWAPA ambao wamekopesha wakulima na athari imeshatokea, na wakulima wakilia wapunguziwe nusu ya mkopo waliopewa. Je, UMWAPA wanalizungumziaje hili?
Jambo la Mwenyezi Mungu, hakuna mtu aliyetegemea. Lakini kama tulivyojadili kwenye kikao, tumekubaliana kabisa njia halisi. Kwanza utafiti ufanyike wa kina wa kutosha, na tumetoa deadline iwe tarehe 30. Utafiti huo umetolewa na uwasilishwe kwenye kampuni zetu kama UMWAPA tulio umoja, kwamba mahala fulani kumetokea mapungufu hivi, mahala fulani wakulima imekuwa hivi. Kisha then tutakaa pamoja baadaye sisi na serikali, UMWAPA na serikali, kuona tufanyeje hawa wakulima ambao wameathirika kutokana na matatizo haya mawili.
Je, kilio cha wakulima kitapatiwa ufumbuzi?